Ndugu watazamaji wetu, kama wewe ni wa kwanza kufungua chaneli hii, tunakuomba usiache kubonyeza neno subscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Karibuni katika chaneli yetu hii ya Safari ya Afya. Utakuwa na mimi mwandaji wenu naitwa Noel Lucas. Usiyoyajua kuhusu kifaa tiba hiki. Jina kamili la kifaa tiba hiki kinaitwa microscope. Ni kifaa maarufu sana, kinatumiwa sana mahospitalini. Lakini kifaa hiki kimekuwa na maajabu mengi ya kushangaza pindi ambapo madaktari wamekuwa wakikitumia katika tiba. Moja ya maajabu ya kifaa hiki, madaktari wamekuwa wakikitumia kifaa hiki kuweza kusaidia kuona vitu ambavyo haviwezi vikaonekana kwa macho. Hivyo kwa uhalisia vitu ambavyo haviwezi kuonekana kwa macho, kifaa hiki kimekuwa ni tegemezi sana katika kuweza kusaidia vitu hivi ambavyo haviwezi vikaonekana kwa macho, kifaa hiki kuweza kurahisisha kwa namna moja ama nyingine. Microscope ya kisasa kama electron microscope ina uwezo mkubwa sana wa kuona miundo ya molecule na atom, jambo ambalo lilikuwa ni gumu sana kutekelezwa kwa nyakati zile za kale. Microscope inafanya iwezekane kwa wanasayansi kuweza kuelewa muundo wa seli na kugundua miundo mbalimbali ya seli na jinsi zinavyofanya kazi katika mwili wa binadamu na viumbe wengine. Kwa kutumia microscope, wanasayansi wamefanikiwa katika kuweza kupata maarifa ambayo yanawasaidia kuweza kupata ubunifu mkubwa sana katika kuweza kutengeneza bidhaa na kubuni bidhaa mpya za kibayoteknolojia, mfano dawa za kutibu magonjwa mbalimbali, dawa za mazao. Hivyo microscope inasaidia sana katika kuweza kugundua ulimwengu wa vitu vidogo vidogo na kuwezesha maendeleo katika nyanja mbalimbali za sayansi na teknolojia. Hivyo niseme asanteni sana kwa kuendelea kuwa pamoja katika chaneli yetu hii ya Safari ya Afya.